Mbuzi mimi na uwepo na kamera ya kuwatia attention kwa sababu sauti yao ni hapa.
Lini?
Sijua ni
Kuona kwamba ajali unaweza ukachukulia kwamba ni jambo ambalo ni gumu sana, kumbe ni rahisi. Unaona kama reli inaweza kukatika. Ujue kilikatika baada ya kufika injini hapo, ikawa yenyewe imepita. Sasa mtihani ulianzia hapa.
Ingekuwa inatoka huku kwenda huku ungepata
Kuna shimo hapo, kuna kama nani pametitia. Reli ilikuwa iko juu na mawe yako juu.
Mimi naitwa Luna Peter kutoka manispaa ya Tabora, kitongoji cha Igange hapa. Lakini badala mimi nilikuwa fundi najenga pale ambaye panaitwa Igange. Tukaona treni imepita. Muda kidogo tukaona vumbi imetimka kubwa sana. Tukasema hii treni imezima ghafla, kuna nini? Tukasogea sehemu husika. Tumefika hapa tukakuta mabehewa fulani yamelala ambaye na reli ilikuwa imekatika kipande kama cha futi 1.5. Ndo chanzo cha tukio. Tumefika pale, bahati nzuri na maaskari walikuwa wamefika, tukawekwa pembeni, wakaanza usalama kuangalia ili kuangalia watu gani waliopata ajali.
Mi nilisikia yule mbaba alikuwepo anasema yule aliyokuwepo huko.
Ngoja kwanza. Wewe ulikuwa haupo. Usizungumze kitu usichokijua.
Akasemaje?
Yeye alisema tu alikuwa humu, wakawa wamesimama pale mlangoni. Walivyokuwa wamesimama mlangoni wakakaa, wakawa na mmoja akaangalia mlangoni akaiona treni inadondoka. Ndio kumwambia mwenzio akaama, wakaenda akang'ang'ania vyuma vya huku ndio akasalimika akatoka salama.
Kwa sababu nini huyo ameongoza mlango si mfungwa? Kwa maana wote walikuwa humu. Au kwenye viti Sasa kama kuruka mimi.
waliruka.
Unaona hapa ilipobondeka, unaona?
Wewe angalia breki.
Unaona sasa.